Amen.
Amen.
Hakuna kabisa.
There is nothing at all.
Nakumbuka kuja kwangu mji huu,
I remember my coming to this home.
nilikuwa na mashati mawili,
I had two shirts.
moja hapa bega ilikuwa imekatika,
One was torn on the shoulder.
kaja nikapangwa mahali nikakaa, nikaona aibu sana,
Then I was given accommodation and I was feeling so much embarrassed because I felt I do not look like these brothers.
maana naona sifanani nao wandugu. Lakini Mungu akanitia nguvu niendelee tu kuwafuata nyuma, kuwafuata nyuma, fuata nyuma.
But the Lord strengthened me to continue following them, to continue following them, continue following them.
Haleluya!
Hallelujah.
Kataka kurudi nyuma, baadaye nikawaza nikarudi tena,
I want to backslide. Later on, I thought I will go back
mpaka nikafikia mahali nikasema hata hiyo kazi heri ikae,
until I got to a point and said, even that work, I better leave it.
hiyo kazi ya mshahara huo.
That salaried work.
Jumbe akaniuliza, kweli wewe watakuacha kazi kweli?
The messenger asked me, you want to leave your job?
Kule moyoni sisiki, lakini kwa mdomo nasema nataka.
In my heart, I was not feeling it. But from my lips, I was saying, I want.
Akanituma Kwale kwa DC
He sent me at this place in Kwale
kwenda kuandika resignation letter.
to go and write a resignation letter.
Naandika lakini moyoni siamini.
I was writing, but in my heart, I had not.
Hiyo barua haikupita.
That letter was not accepted.
Kaja nikamweleza, akaniambia ndugu, tulia kwanza.
I came and explained to him. Then he said, brother, settle down first.
Lakini niliposikia kujitoa kutokana na neno niliyosikiza Jumatano hiyo, nikamwendea nikamwambia sasa nasikia kujitoa.
But when I felt like now offering myself from the word I had heard on that Wednesday, I went to him and told him that now I feel like offering myself.
Karudi Kwale, andika barua.
I went back to Kwale, wrote a resignation.
Baada ya wiki niliambiwa umekubaliwa, na nikastaafu
After a week, it was accepted. And I resigned through resignation.
kwa njia ya kuacha. Haleluya!
Hallelujah.
Neno kujitoa.
The word offering oneself.
Na tangu nijitoe kwa kiasi kidogo hicho, nimeona uzima zaidi, nimeona amani moyoni mwangu, nimeona utulivu kwa boma yangu
And from the time I offered myself, through that little, I have seen so much wholeness. I have seen peace in my heart. I have seen peace in my house
kwa njia ya kujitoa.
through the way of offering. If you do not offer yourself, whatever you do, wherever you go, whatever you see, and you've not offered yourself, you'll waste a lot of time.
Usipojitoa kwa lolote ufanyalo, popote uendapo, chochote uonacho, na hujajitoa, utaharibu muda mrefu sana. Muda wako utaenda mwingi pasipo na faida yoyote.
A lot of your time will be wasted without any benefit.
Mungu akuajalie kujitoa, mimi nami nipewe kujitoa ili niweze kuhubiri Injili.
God to enable you to offer yourself. I too to be given to offer myself so that I may be able to preach the gospel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili neno ni muhimu.
This word is so important.
Historia ya missionary wetu umesikia,
The history of missionary, many of you know it.
alishindwa kusomesha.
He could not educate.
Si kwamba hakuwa na pesa, kile kidogo alikuwa anapata ilikuwa inamwezesha kusomesha, lakini alijitoa kusaidia watu waliokuwa wanamsaidia.
Not that he did not have money. The little he was receiving, it could enable him to educate his children. But he offered himself to help people who are helping him.
Walikuwako watu, lakini imani ilikuwa changa.
There were people, but faith was still not yet grown.
Sasa akaamua yeye akajitoa, kile apatacho apeane hawa, kile apatacho asaidie hawa, kile apatacho apeane hawa.
So he decided, he offered himself. Whatever he receives, he gives to these people. Whatever he receives, he helps these people. Whatever he gets, he gives to these people.
Injili ikasimama.
Then the gospel stood.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hangejitoa kule kuyumbishwa ambayo missionary alikuwa anayumbishwa, mara machifu wanavita.
If he could not have offered himself, if he could have wavered, the wavering that he was being wavered, at times the chiefs come.
Nakumbuka hata muko huko Msambweni huko, ilikuja nikashikwa, dada ana kidonda
I remember even in Msambweni, I was arrested. There's a sister who had a wound,
na wameambiwa sipeleki watu hospitali.
and they had been informed that I don't take people to hospital.
Kaja nikashikwa na nilitoka hapa Jumatano.
So I was arrested. And I had left this place on Wednesday.
Basi nikapelekwa polisi, kaandika statement
So I was taken to the police. I wrote a statement,
vile ninavyomwamini huyo Mungu.
the way I believe that God.
Sasa mbele yao mimi ni kama niliwatukana.
So before them, it's as if I had insulted them.
Kapelekwa hospitali ya Msambweni nipimwe akili kama akili yangu ni mzuri kweli.
I was taken to Msambweni for my brain to be examined if I am of a sound mind.
Lakini nashukuru huyo daktari akauliza huyo chief, nyinyi mliona wapi mgonjwa atolewe kwa ward apelekwe kotini?
But I thank that doctor. He asked that chief, where did you see for a sick person to be taken from a ward to police?
Kwa hivyo huyo mtu niachieni, akiwa mgonjwa nimwachieni.
So leave this person to me. If he is sick, leave him to me.
Nikaachwa pale.
Then I was left there.
Mungu wa missionary.
God of missionary.
Haleluya!
Hallelujah.
Kidonda ya dada kilipona pasipo chochote kupitia maombi ya watu wa Mungu waliotumwa pale Kanana.
My wife's wound got healed without anything through the prayers of the servants of God who had been sent in Kanana.
Dada akapona kabisa mpaka leo hii.
My wife was completely healed, even today,
Njia ya kujitoa.
through the way of offering.
Haleluya!
Hallelujah.